Bwana, kupitia Airtel imetupa guts ya kuweza kupita na Newsbeat aka Newsbringer, na tunafahamu kwamba sasa hivi tunafahamu kwamba Lava Lava iko pande za 254, 25 go, 250.
Yep.
I'm talking about Nairobi, Kenya. Na kikubwa ambacho tumekiona kupitia Instagram page yake, tumeweza tumuona yuko na Khaligraph Jones na vitu kama hivyo. So tumecheki na Lava Lava anatueleza kuhusiana na mpango mzima, nini ambacho kimempeleka Kenya, nini ambacho kimemfanya mpaka ameweza kukutana na Khaligraph Jones. Je, kuna collab ambayo inakuja kati yake yeye pamoja na Khaligraph Jones? Huyu hapa.
Kenya, mimi Kenya sio mara ya kwanza kuja na kujaga sana, na safari nimekuja tu kwa sababu ya kusherehekea birthday yangu. Unajua nilikuwa natamani birthday yangu ikifika sasa nibadilishe mazingira, nije huku at least. Kwa nilianzia Mombasa, nimekaa pale 2 days. Kama uliona nilikuwa na post niko tuko apartment na rafiki zangu, tuna enjoy, tuna party kidogo, private party na nini, tuna swim na nini na nini, tunakunywa na nini. So nilikuja tu kusherehekea birthday, nimekaa kule siku mbili, nikaja tena sasa hivi Nairobi, niko Nairobi, niko tu kwenye birthday, niko kwenye birthday week. Kwa sina kitu kingine sana nimejua kufuata, lakini pia unajua kama msanii ukija sehemu lazima pia usiseme ndio umekuja kurelax moja kwa moja, unakutana na wasanii na unafanya nao kazi. Hata hivyo hapa nazungumza naye muda huu, DJ Neptune ameona niko around, amenicheki. Kama ukiona kwenye hivyo post picha yangu ya birthday, amekuja amecomment na akaniambia bro, niko around, tuonane. Ndo niko na Neptune pia sasa hivi naenda kukutana nao. Yeah, hivyo so tunasherehekea birthday lakini pia tunafanya kazi. Kwa so far naenda kukutana na Neptune, tunaongea na nini, vitu vingine tunapanga mambo ya hapa na pale. Yeah, hivyo. Kwa nini Kenya? Unajua Kenya ni kama home. Yani hapa ndo tukisema ni kutoka TZ Tanzania, Kenya ni kama ndo nyumbani sasa. So ni sehemu ambazo zinaweza kuwa na ujanja mwingi sana, naweza nikaingia huku nikatokea huku nikafanya vitu vingi sana nikiwa Kenya. So sababu ni hiyo, niko na uhuru zaidi wa kufanya vitu vingi sana tofauti na nchi nyingine ambazo sijazoea. So hivyo. Khaligraph Jones sio mara ya kwanza kukutana naye na ni mtu ambaye nawasiliana naye sana kwenye simu, na so far tuna kazi tumefanya na nini. So kwa nilivyokuja tu Kenya nilimcheki bana, vipi bro na nini, tuonane, tukaonana na nini, tukaendelea tukamalizia kiporo chetu, maana tulikuwa tuna wimbo tayari tumeshauanza kipindi mimi niko kule nilimtumia, lakini baada ya kufika hapa ilibidi tuende tukaumalizie. So alhamdulillah umeshaisha na nini. So yeah, hivyo mimi na Khaligraph hivyo tunakutana tunafanya kazi.
The Switch.